Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Shalom, shalom, and I praise the name of the living God. Shalom everyone, it is good to see you here today. Nafurahi kukuona hapa. Majina yangu ni Prophet Dr. Tito Lemo kutoka hapa Kenya. Mungu wa uzima akubariki, my partners, my followers around the globe. God bless you so much. So, karibu sana kwa kipindi hiki kifupi. Nataka nizungumzie jambo ambalo ama unabii ambao niliutoa kuhusiana na taifa la Tanzania. Nafikiri ilikuwa ni miaka kama 2 kama si 3 iliyopita. Na nilisema ya kwamba Tanzania itakuja kuongozwa na muhubiri, mtu wa Mungu muhubiri, mtu mwenye uwezo wa kuhubiri Injili. Na nataka nizungumzie hilo, lakini kwanza andika hapo Shalom Kenya, Shalom Tanzania. Andika hapo Shalom Kenya, andika Shalom Tanzania, na itakuwa ni jambo la baraka mno. It is good to see you here. Mimi niko hapa Kenya na nataka tu niwakumbushe wa Kenya na wa Tanzania na East Africa na wa Afrika na Afrika na dunia mzima ya kwamba Mungu ananena. God is still saying something. God is still saying something. Mungu bado ananena na Mungu bado ana kitu ya kusema, bado anazungumza. Mnajua vizuri wale ambao mmekuwa mkinifuatilia kwa hii channel ya Prophetic Channel, nimekuwa nikitoa unabii mbalimbali wa kimataifa, nikitoa unabii wa kitaifa na unabii wa mtu kwa mtu. So God bless you so much. Na nimesema tu nizungumze hili kwa sababu Tanzania wanaelekea kwa uchaguzi, na nilisema ya kwamba tuombee nchi ya Tanzania kwa sababu vile ambavyo Kenya imekuwa ikijulikana kwa machafuko, hiyo picha inaenda kuonekana Tanzania. Na nikasema tuendelee kuombea Tanzania kwa sababu ni ndugu zetu, wale ni ndugu zetu. Remember what I said, kile ambacho nimesema juzi. Kumbuka nilisema we are intercessors, sisi ni waombezi. Na kwa sababu ya sisi ni waombezi, ndio Mungu huwa mara nyingine analeta ujumbe, alafu akinipa ujumbe na wapatia ujumbe kwamba hapa Mungu anasema nini. Kumbuka mwaka jana wakati Kenya ilikuwa inachomeka na maandamano na nini, nilisimama hadharani nikawaambia mchana peupe, Wakenya wacheni kupigana kwa sababu hawa watu ninawaona wakikuja pamoja. And the Lord did this not because of interest of Raila or Ruto, but the Lord did this because of the nation, because of the peace of the nation. So Mungu akafanya haya kwa sababu ya amani ya taifa letu la Kenya. So Shalom Kenya. Na nikawa nawasisitizia mara kwa mara, narudia kwamba, na nikasoma ile neno katika Isaya ya kwamba tazama, watu hawa ni watu wa taifa moja, watu wa nyumba moja, watu ambao wanaongea lugha yao ni moja, na kuna kitu wamekusudia kulifanya, na kile ambacho wamekusudia kulifanya hakuna mtu atakayeweza kuzuia. Na nikawaambia Wakenya msipigane, because hawa watu wanakuja kuwa pamoja na hakuna haja ya kupigana alafu wanasiasa baadaye ndio wanakuja kunufaika. Nikasema amani itawale katika nchi ya Kenya. Najua mnakumbuka vizuri sana what I said. If you remember, let me see your hand down there on the comment section in the name of Jesus Christ. God bless you so much. And it is good that you do remember. It is good that you do remember. Na juzi kulikuwa na, nikawaambia kwamba hawa watu nawaona wakiwa wamevaa suti kwa sherehe ya kitaifa, sherehe ya kitaifa.
Hizi mnaita Madaraka Day whatever, na imetimia mbele ya macho yenu, mkaona juzi kwamba unabii ambayo niliwapatia kwamba Raila na Ruto watakuja pamoja na Mungu ataenda kufanya haya ni kwa sababu ya amani ya taifa. So mliona kwa macho yenu yalitimia. Mara nyingi nikitoa unabii huwa nawaambia angalieni, watch your screens, angalieni television zenu. Kwa hiyo to God be the glory forever. Sasa hivi kidogo kuna amani katika taifa la Kenya, na bado kuna mambo mengi ambayo Mungu anafanya, na Mungu anafanya haya mambo katika taifa la mataifa ya East Africa. Kwa sababu Mungu ameichagua Kenya na Tanzania kwa mataifa, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya mataifa. So remember very well and don't forget this, that hii tarehe 7 na tarehe 8 inakuja, tutakuwa na ibada maalum, ibada nzuri sana, ibada ya baraka. Nimesema niletee mchanga nikupe nchi. Nabii ametumana mchanga ili akupatie nchi. So tutapatana hapa Kangundo Town, Fireland Worship Center, kwenye madhabahu haya ya Shalom Kenya. God bless you. I'm waiting to see you there. I'm waiting to see you there. Itakuwa ya baraka sana. Make sure hujakosa kabisa. Saa 4 asubuhi uwe umeshaingia Saturday and this Sunday. Itakuwa ni weekend, this weekend. Actually imefika, ni kesho kutwa tu na imefika. So God bless you so much. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Utapata mapokezi mazuri, ibada najua Mungu wa uzima ataweza kukubariki kabisa. Asanteni pia kwa sababu ya wale ambao mumefast, mumefunga pamoja nami kama siku ya leo, kesho, hivyo hivyo tutakuwa kwenye mlima, kwenye mfungo. Tuko kwenye mfungo kwa sababu ya pia ya ibada hiyo, lakini pia kwa sababu ya taifa letu la Kenya na Tanzania pia. So Mungu wa uzima aweze kukubariki sana. Na mnajua tu kwamba mimi si wadanganyagi. Rekodi zote ziko hapa kwa hii channel. Ukitaka kujua search tu Prophet Tito Lemo Prophecies. Prophet Tito Lemo Prophecies ama Prophecy Confirmation by Prophet Tito Lemo. Una search tu itakupeleka direct kwa pale ili uweze kuangalia unabii ambayo nimekuwa nikiachilia kwenye channel hii, na najua Mungu ako na mpango na wewe kabisa, na unaenda mbali. Andika hapo, naenda mbali na hautakufa. Andika sitakufa, sifi. I shall not die, nitaishi nishuhudie wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. So I bless you. I bless you, I bless you, I bless you. It is a blessing. Ni baraka sana kukua connected katika channel hii ya prophetic. Hii ni channel ya unabii, channel ya kinabii, channel ya kinabii. So if not yet subscribe, kama huja subscribe, please subscribe na utaona mambo ya ajabu kabisa. Utapokea healing, deliverance and a prophecy in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nimebariki financial yako, uchumi yako katika jina la Yesu Kristo. Adui yako hata kushinda, pokea neema na hii baraka. Now, sasa nimetoa unabii I think kuhusiana na Tanzania, na mnajua kwa neema ya Mungu kabisa yale yote ambayo huwa tunasema huwa yanatokea, kwa sababu tunauliza Mungu akishaleta ile njozi vision tunaliombea. Kwa hiyo nataka watu wa Tanzania na pamoja na Wakenya waweze kuliombea taifa la Tanzania, waweze kuliombea taifa la Tanzania, kwa sababu taifa la Tanzania Mungu ana kusudi nalo. Imebeba prophetic destiny. It carries a prophetic destiny, if I can say. It carries a prophetic destiny. So let us pray for this nation Tanzania. Tuombe kwa sababu ya taifa hili la Tanzania, kwa sababu Mungu wa uzima ako na mpango na taifa hili la Tanzania. Na nataka tu uweze kujua kwamba revival inaelekea Tanzania, ina shift. So I just want to say this. Nilisema kuna farasi mbili, na hizi farasi mbili, moja ni ya green, Na ingine ni ya iko na marangi rangi, iko na marangi rangi. Na nikasema najua mnakumbuka vizuri sana, wale mmekuwa mkinifuatilia mnakumbuka vizuri sana nikisema kwamba hizo siku wakati nilitoa huu unabii nikasema naona farasi mbili. Farasi ya kwanza ni ya rangi ya kijani, green, and the second horse, farasi ya pili ni farasi ya rangi imechanganyikana, nyekundu, blue na white, iko na marangi rangi hivi. Sasa nikasema kwamba farasi ambayo iko na marangi rangi ndio iko na mbio kuliko farasi ya green, yani farasi ya kijani ndio itakuwa na mbio kuliko farasi ya kijani, ndio itakuwa na mbio kuliko farasi ya kijani. Na my viewers, wherever you are, you know very well ya kwamba hatunaga muda ya kuwadanganya watu. Na nikasema kwamba hii farasi ya kijani iko na mwanamke juu, lakini nikasema huenda farasi ya, kwa sababu nilisema kwamba ninaona farasi ya kijani kibichi, green, ikiwa iko na mtu juu, lakini hii farasi ingine ambayo iko na mbio kuliko ya green haina mtu juu. Na nikasema wangejua, Watanzania wangejua as early as yesterday, wangeweka mtu juu ya hiyo farasi. Maana iwapo wataweka mtu juu ya hiyo farasi mapema, basi mtu huyo ndio ataweza kuwa the next president of the Republic of Kenya. The next president of the Republic of Kenya. Of Tanzania, sorry. Unajua mimi nimezoea Kenya. Samahani. Nimezoea Kenya. So huyo ndio atakuwa rais wa Tanzania iwapo wataharakisha kuweka mtu juu ya hii farasi nyingine ambayo iko na rangi tofauti, rangi ya blue, rangi ya red and white. Siwezi kutaja hiyo marangi kwa Kiswahili. Kiswahili si midomo chetu Kenya. Now, so you know very well, sasa hivi Tanzania mwanamke ndio rais Samia Suluhu, na hii ilikuwa baada ya kifo cha ule aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. You see, John Pombe Magufuli. But you know, Tanzania tunaombea Mungu sababu kuna giza kidogo, because I don't know if watu wanajua, wa Tanzania sijui kama wanajuaga Magufuli aliuawa. I don't know. Lakini hiyo tuachie Mungu kwa sababu auae kwa upanga atauawa kwa upanga. Auae kwa upanga atauawa kwa upanga. If you poison someone for you to be, then you will be also poisoned. If you kill someone for you to be, then you will also be killed. Ukiua mtu ili uwe mtu fulani, basi hata wewe utauawa. Ukimpa mtu sumu na wewe utapimiwa kwa ile ile. So I don't know if Tanzania they are aware that their president was killed. Sijui kama wa Tanzania wanajuaga kwamba rais wao aliuawa. Aliuawa sababu ya misimamo mikali na kwa sababu ya ile straightforward na kwa sababu ya kuwatetea jamii maskini, yani watu walio wa kiwango ya chini. Mimi ni nabii, siwezi nikawadanganya. Wakenya wanajua, watakuambia. Wale wa Tanzania mnanitazama ama watu wote wale, you know very well Kenyans here they will tell you, watakuambia, kwa sababu kidogo mimi ni mgeni Tanzania, but maybe wa Tanzania ambao wananifuatilia saizi ama watu wa Uganda ama wa Amerika, popote walipo, wale wamekuwa wakinifuatilia, they know very well that huwa sina time ya kudanganya watu.
So this man was killed and the Lord will revenge for him and for the nation Tanzania. And for the nation Tanzania. Kwa sababu kuna rais atafia mamlakani. Wakati itatokea mjue basi, oh, okay. Kwisha. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo watu wa Tanzania, ombeeni taifa lenu, ombeeni taifa lenu. And then nikasema siku moja, wakati moja, kuna siku itakuja Tanzania itakuwa inaongozwa na mhubiri. Rais wa Tanzania atakuwa ni mhubiri. Rais wa Tanzania atakuwa ni mhubiri. Ni mhubiri wa kiroho, ameokoka, ananena kwa lugha. Itakuwa inaongozwa na mhubiri. Na nimeona watu wengi wamenitumia kwa WhatsApp. Kuna mtu anaitwa Gwajima. Watu wengi wamenitumia kwa WhatsApp. Kuna mambo yanaendelea kwa sasa katika nchi ya Tanzania. Na unajua Samia Suluhu sio mwanasiasa. Samia Suluhu alijipata hapo, sio mwanasiasa. Mungu alimpatia Samia Suluhu hiyo miaka ni miaka 3 ama 4, karibu 4. Heshima tu hiyo kuwa namna hiyo. You see? But she's not a politician, si mwanasiasa. Hata akipiga siasa utaona tu anakosea because she's not a politician. He's a leader but she's not a politician. Akipiga siasa, akipiga campaign utaona anakosea. Anakosea kwa kuongea na kwa matendo because she knows everything ambayo inaendelea katika nchi ya Tanzania. Na nimeona huyo mchungaji amepata pigo, lakini kwa mimi sio pigo. Inaweza kuwa upande wao ni pigo, lakini kwa mimi kama nabii ni njia. That is the way. Ni njia. Ni njia ya ukombozi wa Tanzania. Ni njia ya ukombozi wa Tanzania. So sio pigo. Wale wa Tanzania msimame mumuombee huyu mtu wa Mungu, mumuombee huyo mtumishi, kwa sababu that is your leader. Huyo ni kiongozi wenu. Huyo ni kiongozi wenu. That is your leader. Mumuombee mtu huyo. That is your leader. Huyo ni kiongozi wenu. Kwa hiyo Watanzania wote wangejua, Waislamu, Wakristo, Wahindi, wa China, wote wale wako kule wangejua, wangemuombea Gwajima because that is your leader. That is your leader. That man, because I saw Nyerere, I saw this other, the late president. I saw Magufuli, John, and I saw Gwajima. Na unabii wa Nyerere, because before he died, aliacha unabii Tanzania. Unabii wa Nyerere unakwenda kutimia katika taifa la Tanzania. Katika taifa la Tanzania. And for the first time ever, there will be breaking news kwa matelevision ya dunia. Kwa sababu yanayokwenda kutokea Tanzania hayajawatokea kwa miaka mingi sana. Mabadiliko ambayo hayajawahi kufanyika katika taifa la Tanzania. Vitu ambaye haijawahi tokea katika taifa la Tanzania. So, nimeona amepatapata shida huyu mtumishi kwa sababu ya kukemea utekaji nyara. Utekaji nyara kila mtu anakemea. Kila mtu anakemea. So wanachokifanya wanasiasa wa Tanzania wa upande mwingine, wale wanampinga, si kama mnafanya vitu simufiche basi. Sababu sasa hiyo mmeshajifunua direct kwamba nyinyi ndio huwa mnafanya vitu kama hizo. Na kufunga kanisa ama hiyo ni mambo ya Mungu, hiyo ni vita ya Mungu sasa. Sio, is no longer this man, is no longer Gwajima. You are no longer fighting against Gwajima. Now you are fighting against God. And remember one thing, never forget this, that fighting against God is a losing battle. Fighting against God is a losing battle. Hakuna aliyepigana na kushindana na Mungu akashinda.
akatokea kushinda. Haijawahi kuwepo, hakuna na haitakuwepo. Haitakuwepo. So na katika ile unabii nilitoa hiyo miaka ya nyuma na nikakuwa narudia, mwaka jana pia nilirudia, nilisema iwapo Gwajima atatoka CCM na iwapo huyu anaitwa nani, Makonda, iwapo Makonda atatoka CCM, these two people, iwapo Makonda atatoka CCM na iwapo waziri mkuu atatoka CCM, then forget about CCM. It will be the downfall of CCM, of which God is unhappy of this political party for now. God is unhappy for this political party for now because ile dhuluma, unyanyasaji, unajua Mungu ni mwenye haki, na wakati ambapo mtawatesa na kuwaonea watu wa Mungu, basi Mungu atawapiga, sio wananchi atawapiga, Mungu atawapiga, ataamusha tu kisirani, alafu then. So pray for this man. Andika tu hapo Shalom Gwajima, Shalom Tanzania, Shalom Gwajima, Shalom Tanzania, Shalom Gwajima, Shalom Tanzania, something like that. Because hii kitu niliwaambia na mnakumbuka vizuri sana. Nikasema kama hawa wa hii farasi ingine wangejua ya opposition, wangeweka mtu hapo hapo. So Samia Suluhu afundishwe siasa kwa sababu sio mwanasiasa. Kwa sababu saa hizi kumekucha, mataifa ya dunia yanawaangalia Tanzania hivi. Ikiwa utanyonga Tundu Lisu, hakuna Tanzania. Forget about Tanzania. Watu wamenyamaza sasa hivi. Dalili ya vita, vita zikianza, nani atapoesha? Mlikuwa mnachekelea Kenya, sisi tumekuwa tukiombea Kenya. Nikasema Tanzania msichekee Kenya kwa sababu yanayokuja kuwakuta, mtatafuta njia, mtakosa, mtapata hapana njia, hakuna njia, hakuna pa kupita. Hakuna pa kupita. Mungefanya friendship na Uganda, mfanye friendship na Kenya na mataifa yaliyowazunguka, kwa sababu mataifa yanakwenda kuwagomea, kwa sababu yataonekana kwamba Tanzania itaonekana kwamba si salama, si salama. Maana kama itawaua raia wao, na je wageni itawafanya nini? Na je wageni itawafanya nini? So itachukuliwa kimataifa na itawekewa kivikwazo kwamba Tanzania si salama. Wataanza kupoteza watalii, wataanza kupoteza wawekezaji, wataanza kupoteza mambo muhimu sana katika taifa. Na haina haja ukuwe rais na taifa ikuwe maskini. For what now? For what now? Na ningeomba President William Ruto, kwa sababu yeye ana wisdom na ana hekima na ana akili na akona uzoefu kisiasa na vita, amshauri Samia Suluhu. Amshauri Samia Suluhu kwa sababu pasipo mashauri naona akienda nyumbani. Naona akienda nyumbani. Nyumbani. Amshauri tu kwamba wakati wa utawala wa Uhuru Kenyatta tear gas ilirushwa kanisani na wakakuja na Raila wakaanguka wote kwa kishindo kikubwa. Kwa nini? Ni Mungu aliwaangusha na wala sio Ruto. Kwa hiyo asifight nyumba za ibada, asipigane, asipige nyumba za ibada. Nyumba za ibada ziachwe kabisa, maana ukipigana na Mungu basi Mungu atakupiga, atakuangusha na atakuaibisha mchana peupe. Na pia viongozi wa Tanzania washauriwe kwamba uchawi si mzuri. Uchawi ni mbaya, uchawi, waachane na uchawi. Mungu anachukizwa na uchawi. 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 Uchawi imetawala sana. Inatawala sana. Wapo majitu, wapo majitu. Sema tu akishavaa ile nguo ya CCM, nyie mnaona ni kijani kibichi. Helelele ndani. Halo, ndani ni mambo mengine kabisa. So Shalom Tanzania, Shalom Kenya, Shalom Gwajima, Shalom viongozi wa Tanzania. Shalom sana, shalom sana, shalom sana. Shalom sana, shalom sana, shalom sana. Shalom sana, shalom sana Tanzania. Mungu awakumbuke. Mungu ibariki Afrika, ibariki viongozi wake, Afrika na watu wake. Nitatafuta hiyo wimbo. Wimbo ya jumuiya ya. So kutakuwa na hiyo vikwazo. Tanzania itaenda kuwekewa vikwazo kwa sababu ya machafuko. Na machafuko. Watu wanauliza Kikwete yuko wapi mwenye hekima? Mungu akiwakataa hata wenye hekima wanakuwa wapuzi. Wanakuwa vipofu, wanakuwa hawaoni tena, wanakuwa vipofu. Lakini tunaiombea nchi ya Tanzania. Kumbuka nilisema kwamba either in a near future or far future kuna mhubiri atakuja kuongoza taifa la Tanzania kama rais, kama president. Either in a near future or in a far future kuna mhubiri atakuja. Mtu wa Mungu kabisa, mhubiri atakuja. Kanisa la Tanzania liweze kuomba, liweze kuomba kumpokea huyu mtu na kumtunza, kwa sababu ni gift mmepewa kutoka kwa Mungu. Gift ambayo umepewa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo our Tanzania, I urge you to pray for your nation, for your country. Muombe, na ni wakati wa Tanzania wa kukumbukwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Ni wakati wa Tanzania kukumbukwa na Mungu, kukumbukwa na Mungu. So tuombe, kwa sababu unaona sasa wanataka kuhukumu kiongozi wa upinzani kunyongwa. Treason. Treason. My friend, uongozi inataka hekima. Uongozi haitaki mabavu. Wakati walikuwa wanajaribu kusema Raila ahukumiwe treason kwa kujiapisha, unaona aliachwa tu. Aliachwa kwa nini? Kwa sababu ni hekima ile. Ile ilikuwa ni hekima. Angefungwa jela maisha ama kunyongwa ama nini, hukumu yoyote, leo hatungekuwa na Kenya. So we have to apply wisdom. We have to apply wisdom in everything. Viongozi wa Tanzania wanafaa kuapply wisdom. Wanafaa kuapply wisdom. Hekima, kutumia hekima katika yote wanayoyafanya. Wasitumie kigezo cha katiba yao, katiba yao mbovu, katiba yao ili kuwanyanyasa wananchi, kuwaua wananchi, kuwateka wananchi, kuwaonea wananchi na kuwaimbisha wananchi wimbo ya CCM. Very soon Tanzania wanakwenda kuimba wimbo mpya ya kumsifu Mungu. Wimbo mpya ya kumsifu Mungu. Sababu imesifiwa CCM sana, lakini sasa Watanzania wanakwenda kumsifu Mungu. God bless you so much. Kumbuka mtazamaji wangu, ninataka kukaribisha kwa hiyo mkutano mkubwa sana ya The Mystery of the Soil. Lete mchanga, nabii aweze kukupatia nchi. Kumbuka ibada hii ya mchanga iko pale kwa Biblia, wakati ambapo nabii Elisha alimuita mfalme akamwambia chukua mshale. Akachukua mshale, chukua uta, akadunga chini, akamwambia dungia chini. Mfalme akadunga, akadunga ya kwanza, akadunga ya tatu, akadunga ya. Nabii akamuuliza umemaliza? Mfalme akasema ndio, nimemaliza. Yes sir, I am done. Nabii akahudhunika sana kwa sababu mfalme aligonga mshale wake kwa mchanga mara tatu, na wakati alikuwa na vita vingi sana, alikuwa na vita vingi mno. Na nabii akamwambia mfalme, utashinda mara tatu tu. So unaona mchanga iko na connection ya ushindi wako. The reason why nakuitisha hiyo mchanga ni kubariki ni kwamba haupasi kuwa na uhusiano na ardhi ama na mchanga kwa kaburi tu. Yaani mahusiano yako haifai kuwa kaburi tu. Mahusiano yako na mchanga haifai kuwa tu kaburi. Hapana. Hapana. Unaweza pata pia mashamba, mali, majumba, baraka teletele, dhahabu, almasi, silver, baraka za kifedha. Ili nifute laana kwenye mchanga. Maana kuna watu kwao hawawezi kufanikiwa, lakini wakienda nje ya kwao wanafanikiwa. So mchanga ya kwenu ambayo ilikukataa, imekutesa, niletee ili tuweze kuomba Kumbuka ni tarehe 7 na tarehe 8 huu mwezi. Actually ni kesho kutwa tu. Yes. I'm waiting for you, see you there. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee, niombee Tanzania, lakini pia iwapo unataka kuconnect na sadaka yako, basi nataka utumie ile namba ya kawaida ya send money ya M-Pesa, Safaricom 0711 475571. Yeah. Sadaka ya ulinzi kwa Tanzania. Sadaka ya ulinzi kwa yule mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka kitu ya Tanzania na ameweka Tanzania yote ndani yake. Tanzania has a prophetic destiny. So tuombee taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Na najua ya kwamba wakati unafanya hivyo, Mungu wa uzima atakubariki. In the name of the Lord Jesus Christ. Shalom Tanzania. Shalom Kenya. Nataka tu uandike hapo kwa message yako, kwa comment utaona tu na nataka uelewe kitu kimoja ili uepuke wale majambazi, wale wakora. Mimi huwa si reply message kwa YouTube. Hapa kwa YouTube huwa si reply message. Yaani ukiandika message kwa YouTube, mimi ninachokifanya nagusa tu na nina like, nina show love na like. Nina like tu peke yake. Nina like, utaona nina like kote. Nina like, alafu nabonyeza kile kinania ya upendo kwa watazamaji wangu. Lakini siandikii mtu message. Ukiona mtu anakuandikia message hapa kwa comment yako anajaribu kukujibu basi, ama anajaribu kukutabiria, basi ujue huyo ni mwizi, ni jambazi, mtapeli ule. Tafadhali epukana na watu kama hao kabisa. Ukiona mtu anakuambia tuma, sijifanya hivi, sijifanya hivi, sijifanya hivi, hapana. Usitume, usifanye lolote, maana mimi simjibu mtu hapa kwa, huwa ninamjibu mtu kwa simu. Nawasiliana na nyinyi kwa simu yangu, kwa namba, kwa WhatsApp ama kwa messages ama kwa calls. Lakini hapa kwa YouTube huwa tuna like tu. Kwa hiyo ukiona mtu anaingililia comment yako kwa YouTube hapo, ujue basi yule ni mwingine, mpuuze. Mpuuze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. God bless you so much. Ninakubariki kwa baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo. In Jesus name.